Mkiisoma hizi aya za Suratu Tauba ambazo zaeleza kuhusu namna wanafiq katika ghazwa Tabuk Allah alivyowafedhehesha na yale waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumnyima nusra na kutoenda katika jihad fi sabilillah. Isiende mbali akili yako kuwa hapa basi yazungumziwa jihad fi sabilillah ya upanga na vita, la. Hata wewe talib ilm uko katika jihad fi sabilillah, bali uko katika akbaru jihadain, aljihadu bilqalam, ilmi walqalam ni jihadi kubwa sana kama wanavyoeleza wanaovioni na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wajahidhum bihi jihadan kabira. Na hii aya inshuka wapi? Makka. Makka walikuwa wajaamrishwa kupigana vita. Kwa kama vile hapa Allah amewasimanga wanafiki kwa kubakia nyuma wasiende jihad fi sabilillah, na sisi pia tutaingia humu ikiwa tutabakia nyuma na kutoibainisha ilmu na kuifikisha. Niwapeni mfano, twendeni da'wa mahali fulani tukafikishe da'wa. Pale bana hakuna feni. Tofauti nini? La tanfiru fil har. Hebu muulize, waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra. Tofauti iko wapi baina ya mtu anayesema mimi siendi kule kwa sababu kuna tabu kule, joto, hakuna feni, mfano mtu aseme hivyo. Hii muona tofauti baina vitu viwili. Kama vile yule anaitwa katika jihad fi sabilillah akasema sababu hii, na wewe pia waingia kwa sababu ilmu ni katika jihad fi sabilillah, wafikisha ilmu na kuwatoa watu katika ujinga tu. Ukisoma hapa kumbuka hayo maneno, usifikirie ati hii sasa yazungumza katika jihad fi sabilillah kule, sasa hii hatuko kwenye jihad sisi, kwa hivyo mimi siko huko. Umo umo. Hivyo hivyo wewe leo ukijizuia nyuma usiende, kwa uko kwenye jihadi kubwa sana ya kufikisha ilmu. Popote unapokwenda wewe, ukifika ufikishie watu kheri, wasomeshe watu, maadamu Allah amekuwezesha. Inshallah wewe waweza qaida nurania ndio ulioishika, umeishika vizuri. Kule unakokwenda kuna watu maskini hawajafundishwa, hata hajui baa yawe kwa kitonde chake juu ama chini ama ubavuni ama wapi, hajui chochote. Waonaje wewe ukawa ni kheri kubwa katika sehemu kama ile, ukawafundisha wale watu jambo kama hili? Ni jihad, jihad kubwa sana. Kwa nawakumbusha tu ndugu zangu tulabi ilm, tukisoma hizi nyudhuru za wanafiki zisizokuwa za maana katika kutomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mujue pia tumo. Bwana, inshallah wewe utakwenda kutoa khutba mahali fulani, mfano, nenda usirudi, maadamu Allah amekupa uwezo waweza, nenda. Kama hujui basi sema sijui, si hujui ami sijui, sababu utakwendaje kwenye vita nawe huna silaha? Sijui. Lakini waweza, na mimi siendi kule. Kwa nini? Mbali sana, na mpaka kule tabu sana kule, spika zake hazitoi kama kule kwetu kule. Maana nataka spika kidogo nisikie hivi. Huo upumbavu huo utakufanya wewe ufanane na hawa watu. Sababu hizo ndo sababu wanazitoa wanafiki ambazo hazieleweki. Radhu bi an yakunu ma'al khawalif, wameridhia kubakia na wale watakaobakia nyuma. Kwa wewe mtu wa sunna kuwa mbele katika jambo la kufikisha ilmu, kataza watu maovu, kuamrisha mema, ili usiwe mfano wa hawa. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.